Naam. Je, uko katika mahusiano ya mbali na umeshindwa, ufanyeje ama ufanyeje penzi lenu liweze kudumu katika mahusiano ya mbali? Karibu sana mimi hapa kama Luciana ningependa kukusaidia kwa yale machache ambayo nayaelewa. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru sana wale ambao mnazidi kunisupport. Karibuni sana tuweze kujifunza kwa pamoja, na natumai mambo haya yatawasaidia kwa sana. Haya, tuweze kuanza moja kwa moja hadi tamamu. Jambo la kwanza ningependa kusema ni kujiamini. Kujiamini ndio kitu muhimu sana katika mahusiano. Kwa hiyo zingatia haya, amini kwamba mahusiano yenyu yataweza kusimama. Imani ni kitu ndio kitu cha muhimu na kama hujiamini basi kitu kama hiki ndio unapata kinamaliza mahusiano mengi, kinasambaratisha na kuua ama kuangamiza mahusiano ya mbali. Kwa hiyo kukosa kujiamini, unapata wengi wanakosa pia kuamini, ama unapata wengi labda wanaanza kujiua katika mambo kama haya. Ama labda unapata mtu amefanyia mtu kitendo kibaya kwa sababu ya kutojiamini. Basi pale unapokosa uaminifu ama kujiamini we mwenyewe, unaona kwamba ni kama mpenzi wako wa mbali anakusaliti. Kwa hiyo vitu kama hizi ndio unapata watu wameachana na mapenzi yao basi yamepata kuangamia. Jambo la pili ni kuwa na mawasiliano ya mara kwa mara. Kwa hiyo pale mnapowasiliana, mawasiliano ni kama nguzo ama ni kama mnara na ni muhimu sana katika mahusiano ya mbali. Kwa hiyo ili penzi lenu lizidi kunawiri na kustawi, pale mnapokosana labda mmekuwa mkiongea na mkapata mmevurugana kidogo. Kwa hiyo mpe wakati huyo mpenzi wako aweze kutulia. Ukiona kwamba mpenzi wako ametulia kidogo, basi chukua hiyo fursa, muongeleshe, mwambie hapa na hapa nilikuwa nimekosea, lakini naomba unisamee. Basi hapo mtaweza kusimamisha penzi lenu na litakuwa linadumu milele. Kwa hiyo kila wakati si kupigana tu vita vya mdomo na kupigana si vita za mkono tu. Unapata watu wengine wanapigana vita za mdomo, na hizo vita za mdomo mara nyingi ndio unapata zinaua na kumaliza hilo penzi la mbali. Jambo la tatu ningependa kusema ni kukosa ni usiwe mtu wa mawazo potovu. Kwa hiyo kwa kizungu tunasema kwamba be positive. Pale unapokuwa na mawazo potofu, labda unaona kwamba huyu mpenzi wangu labda kuna mtu mwingine anapatia attention, labda kuna mtu mwingine mwenye anamfanya asiniongeleshe. Kwa hiyo vitu kama hizi ndio unapata zimemaliza sana na zimesambaratisha penzi lenu. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa sababu ya nyinyi kutengana. Ni watu wangapi unapata wako wanaishi pamoja lakini wanasalitiana? Ni watu wangapi unapata wanaishi mbali na mpenzi wake, lakini hao watu unapata wanaaminiana na wanaishi vizuri. Kwa hiyo hiyo tabia ya kusalitiana si ati kuwa mbali ndio itasababisha nini kusalitiana. Pia tabia pia inachangia. Kwa hiyo pale unapokuwa na tabia mbaya, labda wewe ni mtu wa kukelelesha mpenzi wako, mtu wa kugombeza mpenzi wako, vitu kama hizo ndio unapata zinaua penzi. Kwa hiyo ni vizuri kuheshimu mwenza wako hata kama yuko mbali, hata kama yuko karibu. Heshima ndio kila kitu. Mwanaume anapenda kuheshimiwa na mwanamke anapenda sana kupendwa na kujaliwa. Kwa hiyo pale unapomjali mpenzi wako, pale unapomjali mume wako, penzi lenu litaweza kusimama. Kwa hiyo kama umepata nini kazawadi, mufurahishe mpenzi wako. Jambo la nne ni furahia kila mara. Furahia kila mara, manake furaha ni busara na hasira kununa ni hasara. Kwa hiyo pale unaponunia mwenzako, labda atakuwa amekasirika na labda mlikuwa pamoja ama mlikuwa mbali. Pale mnapogombana, mnapokelelezana, mtu mwingine labda atakasirika na hatakusamea, hatapata nini nafasi ya kukusamea. Sababu kuna watu wengine unapata wako na roho chache. Jambo la tano ningependa kusema ni kuwa kila siku ona ni fursa mpya ya nyinyi Kufanya jambo fulani kwa ajili ya kuboresha penzi lenu. Kwa hiyo pale hakikisha labda unaona penzi lenu linaanguka, chukua nini, chukua simu, mpigie mwenzako, mwambie leo ningependa tuongee. Na pale unapomuongelesha jaribu kujishusha chini, labda kama wewe ndio ulikuwa umemkosea huyu mpenzi wako, mnunulie hata kama ni zawadi, mpelekee, mnunulie zawadi hata kama ni chakula mzuri, kiatu kizuri ama kanguo. Kama ni mwanaume mnunulie saa, kitu chochote kile kulingana na uwezo wako. Basi vitu kama hizi ndio zitapata kusimamisha penzi lenu na huyu mpenzi wako ataona kwamba anajaliwa. Kwa hiyo pale unapomjali mwenzako mambo yatakuwa sawa, kila mambo yatakuwa mpya na penzi lenu litakuwa linazidi. Kwa hiyo pale unapomjali, unapomnunulia kitu mpya ambacho yani hii zawadi mpelekee wakati hakuwa hata hakuwa anahitaji. Kwa hiyo unapomfanyia kile kitu ambacho hakuwa anahitaji kufanyiwa, penzi lake atazidisha kwako. Nashukuru sana kwa wale ambao mnaonisapoti. Kwa hiyo wale watu ambao mnaniuliza kwamba tutafanyaje ili penzi letu la mbali liweze kudumu, vitu kama hizi zitakusaidia hata kama uko mbali. Mwanaume ambaye anakupenda si hatataka ni tu sex peke yake. Mwanamke ambaye anakupenda hatakuwa anakuambia mambo ya sex peke yake. Kuna vitu zingine sijakataa msiongee mambo haya. Kuongea mambo mabaya ni kawaida. Kwa hiyo si kila wakati utakuwa unamwambia mambo mazuri ama mambo mabaya. Kwa hiyo pale unapoongea.